Kufuatia kwa yale ambayo yanazidi kuendelea kwa Harmonize pamoja na Sarah, ambapo jana Sarah alionekana katika mahakama ambayo inahusiana na masuala ya kifamilia, watu wakisema kwamba Sarah alikuwepo pale katika mwendelezo wa madai ya talaka pamoja na mgawanyo wa mali, na swala hilo lilithibitika. Hii ni mara baada ya Harmonize kuposti chatting kwenye Insta story yake, ambapo alikuwa akichati na Kajala, na kwenye moja kati ya vitu ambavyo alivisema kwenye hizo chatting Harmonize ni kwamba Sarah anahitaji kugawana mali na Harmonize, mali ambazo walizivuna pamoja, na kama kukaa kuna kumuenjoy hivi Sarah, kwamba Harmonize akiuliza ni mali gani ambazo Sarah anataka agawane naye. Sasa hili swala linazidi kupata mwendelezo na linazidi kupamba moto, mambo yanazidi kuumana. Kupitia kwenye kurasa wa Instagram wa mwanadada Sarah, kwenye upande wa Insta story ameposti na kuandika "Don't bite the hand that feed you for more than 4 years", alafu chini akaweka achana naye na emoji za kucheka kwa Kiswahili, akimaanisha kwamba usiukate mkono ambao ulikulisha kwa takribani miaka kwa zaidi ya miaka 4, na akaweka emoji za kucheka. Hapa sasa kuzingatia na ile story ya jana na yale ambayo yanazidi kuendelea hapa, inaonekana dhahiri kwamba Sarah anachokimaanisha hapa ni kwamba alikuwa akimlisha kama sio kumfadhili ama kumsponsor Harmonize kwa takribani zaidi ya miaka 4. So hapa ndio maana akaandika kwamba "Don't bite the hand that feed you for more than 4 years", yani kwamba usikate mkono ambao ulikulisha kwa takribani kwa zaidi ya miaka 4. Akaweka emoji za kucheka. Hii achana naye ni ameikopi kwa Kajala, kwa sababu Kajala kwenye zile chatting alizopost Harmonize kwenye Insta story yake, mwishoni Kajala aliandika achana naye. So hivyo naye Sarah akatumia lile lile neno ambalo alilitumia Kajala kuandika achana naye. Yote kwa yote, kaa karibu na platform zetu za Facebook, Instagram na Twitter na hapa YouTube, ili tuzidi kukupa mwendelezo kwa haya masuala ambayo yanazidi kuendelea kati ya Sarah pamoja na Harmonize na Kajala, ambapo jana imeonekana kwamba naye ameliingilia kati hili swala la Sarah kudai madai ya talaka, lakini pia mgawanyo wa mali. Of course, hii ni trending ya Rick Media. Mimi naitwa Charming Charles.